E bwana, kwa kawaida wanaume huwa wenye kuchagua sana ifikapo kwa wanawake wa kuishi nao, yaani namaanisha yule mwanamke ambaye anataka amuoe, tofauti na wale wa kuzurura zurura nao mitaani, yaani wale piga sepa piga sepa. Wengi walifichua kuwa hawawezi ishi na wanawake wenye kutumia nyakati zao nyingi kwenye vilabu na maeneo ya burudani. Hiyo ni kawaida sana. Leo nimekuandalia tabia ya wanawake aina 16 za wanawake ambao huchukiwa zaidi na wanaume. Na kama wewe ni mwanadada, ni mwanamke, basi tulia hapa nikujuze ni wapi unakosea, ni kitu gani unafanya mpaka waume wakukasirikie, wakukimbie. E bwana, wanaume wengi husema kuwa hupenda kutembea tembea na wanawake wa klabu, na wale hupenda kujianika, lakini ifikapo kwa kumchagua wa ndoa, wengi hupenda mwanamke hupenda, yani mpenda dini. Hizi hapa baadhi ya tabia za wanawake ambao huwafanya wanaume kuwatemea, yani kuwatema ifikapo katika swala la kumtafuta wa ndoa. Yani hawa wanatumika tu, lakini swala la kuoa wanasepa zao washikaji, yani wanakimbia kabisa, hawataki kurudi nyuma, au sio? Sasa kama ni mwanadada au ni mwanamke huko kana una baadhi ya vitu vya namna hii ambao unakwenda kuvitaja hizi aina 16, basi ndugu yangu achana nazo kama unatafuta mwanaume wa kukuoa. Ila kama nawe ni mdangaji tu kama huyu mwanaume anavyokudangia, fresh, endelea nazo. Namba 1 ni mwanamke mwenye michoro mwilini mkote, yani amejaza tattoo. Yani mwanamke ukimwangalia usoni tattoo, kwenye mikono tattoo, mgongoni tattoo, tumboni tattoo, miguuni tattoo, yani mpaka anatisha huyu mwanamke. Ndugu yangu, kama ni mwanamke wa namna hiyo, au aidha tukaona tattoo kwenye maziwa, kifuani, mgongoni, wengine mpaka kwenye sehemu zao za siri wanachora tattoo, wengine wamejaza matatu kwenye mapaja. Ndugu yangu, wewe utakuwa wewe ni wa kupigwa na kusepa, yani unapigwa unasepeshwa vile vile. Lakini tukiangalia namba 2, mwanamke wa kujichubua ngozi yake ili awe kama mzungu. Wanawake wa namna hii wengi wapo, of course ni wazuri, wanakuwa wazuri, wanavutia kwa wanaume ambao wanataka wanawake weupe, lakini ikifikia swala la kumuoa au kuolewa, au kichunguza wanawake wengi ambao wanajichubua au wanadada wengi ambao wanajichubua hawakai kwenye ndoa, yani hawapo kwenye ndoa ni kwa sababu ya mazingira ambayo wamejitengenezea kwamba wao they are for sale, yani wapo kwa ajili ya mauzo au wapo wanajiuza. Kwa sababu mtu mwenye hekima zake, mwenye akili yake hawezi kujichubua au hawezi kubadilisha ngozi yake eti tu apendwe na wanaume. Kwa nini afanye hiyo kazi? Na kama una tabia hizo mwanamke, bwana, ujue unajichezea tu, na huyu uliye naye kaa naye, lakini hauna muda naye kwamba utaishi naye yani katika ndoa. Namba 3, mwanamke wa maringo na kiburi. Mwanamke wa maringo na kiburi, unaweza ukaongezea hapo na jeuri kabisa. Hawa wanawake wengi wanakuaga hawadumu kwenye ndoa, yani hawadumu, yani hawapo kabisa kwenye swala la kuolewa. Mwanaume akiona tu mwanamke ana jeuri, ana maringo, ana kiburi, aidha dharau, wewe ndugu yangu upo tu na huyo mtu, lakini ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu labda anataka akutumie, alafu sio kukuoa. Namba 4, mwanamke anayependa kuzungumza kujihusu kila mara, yani mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi nafanya hiki, mimi napenda hiki. Yani ndugu yangu mwanamke au mwanamke dadangu uko hivyo, wewe jua tu yani uliye naye aidha kuna namna tu anaishi na wewe, lakini hawezi kukuvumilia maisha yake yote. Na tukiangalia namba 5 ni mwanamke anayeongozwa na tamaa ya pesa. Yani mwanamke ana tamaa tu, yani akimwona mwanaume ana hela anamfuata, mwanaume ana hela anamfuata, yani hawezi kuwa na msimamo kwa sababu tu ya pesa. Ukiwa hivyo mwanamke dada yangu, basi wewe ujue tu wewe upo tu na huyo mtu kwa sababu anataka tu na yeye akutumie, lakini kwenye swala la kukuoa sahau. Namba 6, mwanamke ambaye amelala na basi zima la wanaume. Yaani mwanamke ambaye kila mwanaume anasema ametembea naye, amepita naye, hana sifa, hana star. Wewe dada jua tu huyo uliye naye na yeye analala na wewe alafu anasepa zake, lakini sio swala la ndoa. Aidha uende mkoa mwingine, lakini pia ukifika huko ukiendeleza hizo tabia bado utaachwa tu, yani hautaendelea, hautadumu, hawezi kuendelea na wewe mpaka apange maisha na wewe, yani ni wa kusepeshwa.
Hebu tuangalie namba 7, mwanamke asiyeamini au kushiriki dini yoyote. Yaani mwanamke huwezi kumpeleka msikitini, hauwezi kumpeleka kanisani, hakuna sehemu yoyote ambayo anaijua, na swala la Mungu yeye hawezi, halijui. Basi jua tu wewe ndugu yangu, kama hauna dini yoyote dadangu, wewe subiri tu kuishi hivyo hivyo, labda mkute na mwenzio ambaye na yeye hana dini yoyote, na yeye ni mtu wa mtaani tu, huenda mtaoana, lakini kwa mtu mwenye dini hawezi kukufata hata kidogo. Namba 8, mwanamke aliyejitoboa kila pahali mwilini mwake. Yaani ukianza masikio kajitoboa, puani kajitoboa, yani masikio anaweza katoboa vipini hata 6, yani sikio zima ametoboa toboa mpaka mmetundu 6, puani, kwenye ulimi mpaka sehemu za siri kajitoboa, mashavu kayajaza kabisa mapinipini. Ndugu yangu wewe ujue tu unatumika tu, lakini mwisho wa siku huyo mwanaume uliye naye hawezi kudumu na wewe katika ndoa. Lakini pia kuna namba 9, mwanamke wa kuvalia nguo za aibu, yani anavaa vimini muda wote. Iwe ukweni, iwe sehemu ya heshima, yani yeye hawezi kujivalia nguo zenye star, muda wote tu ni kuvalia nguo za ajabu ajabu. Basi huyo uliye naye na yeye anakutumia tu na anakupeleka sehemu za ajabu ajabu vile vile. Namba 10, mwanamke mlevi kupindukia, yani hucha pombe kiasi kwamba analala klabu, analala kwenye sehemu za starehe na anajisahau kabisa. Anaweza kawa akilewa tu yeye anaweza kaangusha sehemu hiyo yaliolewa. Ndugu yangu, dada yangu, kimbia sana, achana hizi tabia mojawapo au zote kama unazo, basi acha ili ukae sawa, uweze kupata mume atakaye kupenda na atakaye kuheshimu. Namba 11, mwanamke mkorofi na aliyeombewa roho wa kiburi, yani aliyeumbiwa roho wa kiburi, yani yeye muda wote ni kiburi, yani huyu mwanamke yeye ni mkorofi tu. Ndugu yangu, kama uko hivyo dada yangu, achana na hizo tabia ili uweze kudumu au ili uweze kupata mwanaume atakaye kuoa faster bila hata kujiuliza mara mbili mbili kwamba hapa napatia au nakosea. Namba 12, mvuta sigara. Huyu mvuta sigara inaweza ikawa ni bangi au ni sigara, muda wote tu ziko mdomoni. Yaani ndugu yangu, ukikuona hivyo dada yangu, ukiwa na hizo tabia au hata tano tu katika hizo, basi wewe jirekebishe ili upate mume atakayekupenda na kukuoa. Namba 14, tuangalie mwanamke anaye wa kujipodoa hadi inakuwa vigumu kumtambua. Yaani wewe kijilemba kiasi kwamba akijipodoa haswa kana kapodoka, unamsahau kwamba ni yeye yule ambaye unayemjua. Mtazamaji na wewe mwanadada, kama unatazama hii video, basi unaweza ukaendelea kujifunza zaidi, kwa sababu hii sio kwamba labda unasemwa vibaya, bali unasaidiwa ili na wewe upate mume kama upo kwenye mahusiano ambayo unahisi kama vile unaonewa, lakini kumbe ni baadhi ya tabia ambazo unazo ndizo zinazokufanya wewe usisimame. Namba 15, tuangalie mwanamke anayejifanya kutopenda, yani kutopendeka, yani yeye bahili wa mapenzi. Yani unaweza kumfanyia mahaba mwanamke, lakini yeye haoni mahaba yoyote yale, anahisi anakuwa kama dry na yeye hivi, yani mkavu mkavu tu. Bwana, ndugu yangu, dada yangu, achana na hizo tabia. Lakini pia namba 16 na mwisho kwa leo ni mwanamke mwenye mwili ulioumbika vibaya. Lakini kwenye hili siwezi kusema sana kwa sababu mwanamke aliyeumbwa au mwanamke aliyezaliwa na ulemavu basi ndivyo alivyo. Lakini ili naweza nikasema tusilizungumzie sana, japo wanaume wengi hawapendi mwanamke ambaye haeleweki mwili wake, yani au sio? Ndugu yangu, na kama una lolote, una maoni yako tofauti na haya, unaweza kutuambia kwenye comment na sisi tuweze kujifunza na tuweze kupata nini cha kukifanyia kazi na wewe ukajifunza zaidi. Mtazamaji, endelea kufuatilia channel yetu, endelea kufuatilia kwenye video zingine ambazo tumeziweka mahali hapa kwa lengo la kuburudika na kujifunza. Lakini kama hauja subscribe, basi subscribe kupitia hapa hapa na wewe uendelee kuburudika, na tunapoweka taarifa yoyote basi uweze kupata kwa haraka sana. Mtazamaji, toa maoni yako, asante. Mimi langu jina Amsadati, asante, bye bye.